بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi sukuti wa luzum al-buyut للإمام أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى، المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu الاشتغال بما يغني وترك الخوض فيما لا يعني. قال رحمه الله تعالى: وفي معناه اغتنم في الفراغ فضل ركوع، فعسى أن يكون موتك بغتة. كم صحيح رأيت من غير سقم ذهبت نفسه الصحيحة فلتة. قال الشيخ حفظه الله: وهذا كلام عظيم جدا في الحث على اغتنام الفراغ. نهاية ni maneno adhimu sana katika kutuhimiza kuchukua fursa ya faragha tunazokuwa nazo. والفراغ مغبون فيه كثير من الناس. Na jambo la faragha, mtu akapata wakati wa faragha, wengi katika watu hupata hasara ndani yake. Wengi katika watu hupata hasara kubwa katika faragha. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. نعمة mbili wengi katika watu ndani yake hupata hasara, yani huzipoteza bure bure neema kama hizi, ikawa ni hasara kwa wao. Neema ya siha, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa afya, una siha yako, alhamdulillah, huna maradhi. Na neema ya faragha, wengi katika watu hujisahau katika neema kama hizi, ikawa kwa wao nasibu yao ni hasara, wasipate faida. Fakathiru minan nas عنده صحة لكنه لا يغتنمها في شيء يجده يوم يلقى الله. Lakini watu wengi katika watu utawakuta nasiha yao, lakini wasitumie ile siha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika jambo ambalo watalipata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعنده ساعة في الوقت ولا يغتنمه في شيء يجده يوم يلقى الله عز وجل. Waweza kumpata mtu ana wakati wa kutosha, lakini asiutumie wakati wake katika jambo ambalo atalipata ajiri yake kesho atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. فأكثر الناس مغبون أي خاسر لم يغنم وقته وصحته. Wengi katika watu ni wenye kula hasara, hawakupata faida ya wakati wao wala siha yao. Na jambo la kuchunga siha na faida yake na kuchunga wakati na faida ya wakati, tulab alilm watakikana wao ndio wawe mstari wa mbele, lakini maal asaf waweza kumpata talib alilm yuko mbali kabisa na kufaidika na wakati wake. Kama kwa mfano hivi sasa wengi katika watu wako majumbani. Kwa talib alilm ndio wakati sasa wa kusoma mutalaat alkutub, ndio wakati sasa wa kupanga wirdi yake ya Quran na kuiongeza. Kama kwa mfano mwezi wa Ramadhani huu, mwezi huu wa Ramadhani nafikiri wengi hata katika watu wazima wasema ndiyo mara ya kwanza tukutana na mwezi wa Ramadhani misikiti imefungwa. Mwanzo hili jambo hawajawahi kuliona. Kwa ni jambo limetokea kwa ajili ya hili janga lililokuja, na kuna ahkam zimefungamana na hili jambo. Kwa hivyo mtu aweza kusema lakini itakuwaje? Wallahi tuweza kusema kuwa ni wakati pia. Upande mmoja mtu aweza kuona kuna hasara, na upande mwingine kuna faida kubwa sana ambayo aweza kuipata ndani yake. Kuna faida kubwa ambayo aweza kuipata ndani yake. Faida yenyewe ni kuwa wakati huu waweza kuupanga, pengine ukahitimisha Qur'ani zaidi kuliko Ramadhani yote nyingine, lau kama utajipanga. Na waweza kujipanga wakati wako ukaswali qiyamul layl vizuri. Na aslan Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya qiyamul layl ya Ramadhan kwa jamaa siku kadhaa, kisha akawacha kwa kuchelea kufaradhishwa. Kwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Abubakar as-Siddiq ikaendelea kuswaliwa bila nini jamaa. Walikuwa wakiswali vipi masahaba? Swali katika majumba yao. Kwa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aturejesha katika asli huko nyuma, atukumbusha kuwa wako ambao walijitahidi katika ibada katika dhuruf kama hizi ambazo walikuwa hawaswali jamaa wakati ule. Ilipoondoka yani hofu ya kuwa itafaradhishwa kwa huu umma, Umar Khattab akarejesha pia katika asli ile ya mwanzo ya kuswali kwa jamaa. Lakini walikuwa masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha kuwaswalisha jamaa, kadhalika wakati wa Abubakar Siddiq wakiswali kila mmoja nyumbani kwake. Kwa hivyo si jambo geni hili, lilifanywa na masahaba. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukikaa chini ukapanga wakati wako na Allah amekupa siha, basi waweza kutumia Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani ambayo haina mfano kama Ramadhani yoyote nyingine iliyopita. Sasa wewe itizame kwa jicho la upande huu, Huwa bado uko katika neema Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amekupa siha, amekupa faragha, basi jishughulishe na kile ambacho utayaona manufaa yake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. اغتنم في الفراغ فضل ركوع فعسى أن يكون موتك بغتة ما تدري قد يفاجئك الموت ولا تعيش إلى الزمان الذي تظن أنك تدركه أو تؤمل أن تعيشه. Hujui mwanadamu, huenda mauti yakakujia ghafla, uwe huwezi kuishi kile kipindi ambacho ulidhani utakidiriki au watarajia kuwa utakiishi kipindi hicho. Wewe watarajia kuwa utaishi umri fulani, lakini umri hauko katika mikono yako, umri uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu wakati ni ghali sana, na wengi katika sisi tutakumbuka ughali wa huu wakati wakati tunapofikiwa na mauti. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mauti yashamjia sasa, ndiyo akumbuka umuhimu wa wakati, atamani lau kama atarejeshwa duniani afanya amali. Na hii ndiyo umnia ya watu walioko makaburini saa hii, wale ambao tayari washazikwa, wamefariki wakazikwa. Kama kuna kitu wakitamani ni kupata wakati, na hawaupati. Wapate wakati warudi duniani wafanye ibada, angalau rakaa mbili mtu swali, lakini hapati. Mimi na wewe bado tuko katika uhai wa dunia. Bali watu wa motoni, kama kuna kitu ambacho watakiomba sana ni kupewa muda angalau waje warekebishe amali zao ziwe njema. Wamejua huko ndani ya moto wa Jahannam umuhimu wa wakati. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna minal mu'minin. Watamani lau kama ya laiti watarudishwa hapa duniani wasikadhibishe aya za Allah na wawe katika watamani wapate wakati. Lakini wengi katika sisi tuchezea wakati. Bali waweza kumsikia mtu akisema kuwa mimi nataka kuua wakati na kill time bwana. Wewe wajiua mwenyewe, wakati hauui. Jumatatu hata ukifa itabakia vile vile. Jumanne ukifa wewe itabakia vile vile Jumanne. Ijumaa ukifa wewe watu wataendelea kuwa na Ijumaa vile vile. Kwa hivyo wewe ndio utakayekwenda, masiku utayaacha hapa hapa. Kwa wewe nenda kacheze draft, baba zima limeketi kwa mmempiga tatu, mmempiga mbili, na watu wamekaa pale watizama. Ah, mkali kweli, mkali afanya nini? Amekaa tu pale kunwa kahawa na upuzi tu, kufanya upuzi. Ati mwezi wa Ramadhani kuna ligi ya keram, watu wacheza keram, mtu amekaa pale, changa za poda, si changa za nini, watu wanunua wanga na poda wakiweka kwenye mabao wakicheza keram, hata habari hawana. Kwa nini? Ah, watu tupoteza poteza muda nini hivi nyinyi? Subhanallah, watu wapoteza muda. Ah, kweli wengi katika watu wala hasara katika faragha zao. Au watu wamekaa wacheza karata. Subhanallah. Katika ibada tukufu ya haji mwaka jana mwaka juzi, kuna vijana wamekaa waona ule muda ni mrefu, eti wacheza karata. Kwenye haji mtu amevaa ihram acheza karata.
Kwenye ibada. Tuko salama, lakini hii hali iliyofika si nzuri, na kila mmoja ajiangalie, asiingie katika hao waliokula hasara, achunge wakati wake. Wakati ni ghali sana. Naweza kumwona mtu akwambia sina wakati, mimi nataka tupoteze wakati. Pengine kuna darasa wakati ule yeye acheza kera, masema poteza wakati, mbona uende ukasema kuwa wacha nikafaidike pale katika huu wakati. Hajui kuisoma Qur'ani, baba zima, aibu aibu. Lau kama leo utasema wewe hujui kulisoma gazeti la Kiingereza kwa mfano, yeye yule pengine labda amepitia shule akakuona wewe mshamba, hivi gazeti basi hujui hata kusoma headlines, fulani anteleza mvundika mguu, hujui kusoma hivi. Haya, fungulie Qur'an. Sasa wewe unayejua kusoma Qur'ani lakini hujui kulisoma lile gazeti mfano, kisha yeye anayejua kusoma headlines lakini Qur'ani hajui kuisoma, sasa mshamba zaidi ni nani? Yeye mwenyewe atajaza. Ikiwa yeye amuona huyu ni mshamba sana kwa kuwa hajui kusoma Kiingereza mfano, na yeye tumuiteje ambaye hajui kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho Allah amemteremshia, ndiyo kuna saada yake pale ndani, kufaulu kwake kuko pale ndani. Ama hili nikifungua nyuma hivi kuna story pale nyuma ya Juha Kalulu, kifungua hivi si Juha Kalulu, fungua hivi sijui kuna vituko gani, ukifungua hivi kuna mabiashara, ukifungua pale mbele habari mbovu kila siku, hakuna siku habari nzuri, unajua sababu ukileta habari nzuri na atanunua gazeti lako. Na nyinyi chunguzeni magazeti yote siku zote, habari zinazokuja pale mbele ni habari mbovu, nadra kupata habari njema. Na una Quran ambayo ni risala inayotoka kwa Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala, amekuletea wewe, hujui kuisoma. Sasa kwa nini huu wakati wako wa faragha hutafuti mtu angalau ukaanza kusoma kuanzia mwanzo? Hivi wajiona wewe kiboko kwa kuwa wajua kusoma gazeti Kiingereza ama Kiswahili? Na je, anayejua kusoma maneno ya Allah atakuwaje? Wewe soma maneno ya watu waongo kweli kweli, wengine waandika uongo mtupu ndani yake. Hawamuonaje yule anayejua kusoma kitabu cha Allah? Nani kiboko zaidi? Wewe jiangalie. Kwa hiyo huu wakati ulionao usiupoteze kwa upuzi. Wakati wako utumie, jiangalie, mimi nina kasoro gani katika ilmu ya dini yangu? Kweli mimi nishaisoma swala yangu, na mimi namjua fulani yule talib ilmu, mashaallah, amesoma vizuri, ana faida nyingi. Kwa nini nisimfuate nimwambie bwana, niko na jisali moja ili naomba unsomeshe hiki kitabu cha swala, ama nichagulie wewe kitabu kizuri cha swala nisomeshe nijue swala yangu. Mimi sijui kusoma Qur'ani, hebu nianzishe qaida. Akasoma kuanzia qaida alif ba ta tha, kama vile alivyosema A B C D vile vile, mpaka akafundishwa kuunganisha, mpaka kwenye mwezi miezi miwili ashajua kuisoma Qur'an. Waonaje raha yake? Jipange Muislamu, jipange. Umri hauko katika mikono yako. Wangapi wamepanga mambo makubwa katika dunia na hawakuyaona? Kam sahihin ra'aita min ghairi suqmin dhahabat nafsuhu as-sahihatu falta. وهذا يراه الناس كثيرا في حياتهم. Hili ni jambo ambalo watu waliona sana katika maisha yao. فترى المعافى والصحيح لا يموت في حادث أو مرض وإنما يموت على فراشه. Waweza kumwona mtu na afya yake, hana maradhi yoyote, hafi kwenye pengine labda imetokea ajali ama ni mgonjwa, afa juu ya kitanda chake akiwa amelala bukheri wa afya. Wayusalu qarabatuhu, jamaa zake huulizwa, hal kana yashtaki min shay'in, huyu mtu alikuwa na maradhi yoyote labda?
Yaqulu la ma kana yashtaki lakinahu wujida maitan ala firashi, alikuwa hana maradhi yoyote lakini tumempata maiti bwana juu ya kitanda chake. Ghafla tumempata yuko katika hali kama hii. فمثل هذه الأمور ينبغي للإنسان أن يتنبه لها ويغتنم ما آتاه الله من صحة وما تهيأ له من وقت، فيقدم ما يسره أن يلقى الله عز وجل به. Mambo kama haya yatakikana mtu ayatanabahi na atumie siha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na wakati aliyokuwa nao awe atautumia kutanguliza kile ambacho kitamfurahisha kesho atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah min fadli. Wa anshada akhar, na mwingine akasema katika mashairi yake: i'mal wa anta min ad-dunya ala hadharin wa'lam bi annaka ba'da al-maut mab'uth, wa'lam bi annaka ma qaddamta min 'amalin yuhsa 'alayka wama jama'ta mawruth. يقول هذا الناظم: اعمل وأنت من الدنيا على حذر. اعمل أي احرص على تقديم الأعمال، kuwa na pupa katika kutanguliza amali. Wajidda wajtahid wahdhar min ad-dunya an taftinak, fanya bidii bwana, jitahidi na utahadhari isije dunia ikakufitini, au an tushghilaka an ta'ati Allah azza wa jalla, au isije dunia ikakushughulisha wewe kutokamana na kumtii Allah azza wa jalla. Hili ni jambo muhimu sana. Wa'lam bi annaka ba'da al-maut mab'uth, wa idha 'alimta annaka ba'da al-maut mab'uth fa'lam anna Allah sa'iluka. Na ukijua kuwa utafufuliwa baada ya mauti, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Wa idha 'alimta anna Allah sa'iluka fa'a'idda lilmas'alati jawaba. Na ukijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, basi masuala hayo yaandalie jawabu, andaa jawabu kabisa. Waliyakun aljawabu sawaba, na jawabu lenyewe liwe la sawa. Kwa hivyo ikiwa wajua kuwa utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, andaa jawabu ya kila unachokifanya katika hii dunia. Na hili jambo kwa kweli mtu akiliweka mbele ya macho yake litamzuia yeye kutokamana na mambo mengi aliyomkataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kila akitaka kufanya jambo akumbuka kuwa atakufa, atafufuliwa na ataulizwa. Wa'lam bi annaka ma qaddamta min 'amalin yuhsa 'alayka, ay a'maluka muhsatun 'alayka, amali zako zote utahesabiwa, zimedhibitiwa. Amali zote unazofanya umedhibitiwa katika kitabu. Wasatalqaha yawma taqifu baina yaday Allahi azza wa jalla, na utakutana na amali zako siku utakaposimama mbele ya Allah azza wa jalla. Wama jama'ta mawruthu, ay kullu ma tajma'uhu lan yantaqila ma'aka ila ad-dar al-akhirah. Fahamu kitu kimoja, kila unachokikusanya katika dunia ujue huwezi kuondoka nacho kwenda nacho akhira. Wa innama sayarithuhu qarabatuka, atakayerithi kile utakachokiwacha nyuma Ni jamaa zako. Kama qala al-akhar, amwaluna lidhawi al-mirath najma'uha wa buyutuna li kharabi ad-dahri nabniha. Mali zetu ni mirathi kwa jamaa zetu, kwa hivyo tuwakusanyia urathi, na majumba tunaoyajenga tuyajenga tu, muda ukipita yataharibika. Kuna watu walijenga majumba wakati wao yakaonekana ni majumba ya maana sana, muda ukipita watu wakaona amefanya upuzi tu, sasa jumba gani ajenga? Kwa kuwa watu wamejua kujenga kuliko wakati ule, akaonekana amefanya jambo halina maana. Laysa maana dhalika أن الإنسان لا يعتني بجمع المال واكتساب الرزق وأن يذر ورثته أغنياء، فالشرع جاء بالحث على ذلك. Na hii sio maana yake kuwa mtu asijishughulishe na kukusanya mali na kuchuma riziki na kuwaacha jamaa zake nyuma na watoto wake na warithi wake wakiwa wana uwezo, bali sheria imekuja kutuhimiza kufanya kazi, imekuja kutuhimiza kuwa na mali ili tuitumie katika njia za kheri. Sheria haijakukataza kuwa na mali, wala sio maana ya huyu mshairi aliyezungumza hapa. Lakin la takun ad-dunya akbar hammihi wala mablagha ilmihi. Lakini afahamu kitu kimoja, isiwe dunia itakuwa ndiyo hamu yake kubwa, yeye afikiria dunia tu. Kuna watu wafikiria dunia, Allah amewafungulia katika dunia mpaka swala haswali mtu. Kuna watu hawaswali kwa kuwa mfunguliwa katika dunia, yani yuko kinyume kabisa. Hadha min jiha, dunia ikawa ndiyo akbara hammihi, na hana ilmu isipokuwa dunia, yeye afikiria ilmu ya dunia tu. Na hili mpaka baadhi ya maduati likawaathiri pia, wakaenda katika mfumo huu. So mtu ajiona yuko nyuma, na hili atakana utahadhari sana, talib ilm tahadhari sana hili. Wa min jihatin ukhra an yuaddi haqqa Allah azza wa jalla alwajib fi almal. Ikiwa tumekatazwa kukusanya mali, kungekuwa hukumu za zaka, wakati zaka ni kuwa mali keti mwaka, isipokuwa baadhi ya mali, lakini asli ni kuwa zile mali ziketi mwaka mzima, kumaanisha kuwa ni mali imekaa, waitolea zaka. Kwa hivyo iwe ile mali yako utaitolea haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyowajibu juu ya mali yako, isiwe utazuia haki ya Allah katika mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min jihatin thalitha alla yasrifa shay'an min al-mal alladhi manna Allahu alayhi bihi fima yuskhitu Allah wa yughdhibuhu azza wa jalla, asitumie chochote katika mali yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha nayo katika kile kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala na anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a anna al-ghaliba أن الإنسان إذا كثر ماله يصاب بشيء من الطغيان والتجاوز لحدود شرع الله عز وجل إلا من عافاه الله عز وجل وسلمه. Mara nyingi mali ikikithiri kwa mja yaweza kumpeleka mpaka kufikia kupita mipaka, ukamwona akizungumza azungumza maneno ya kibri na dharau, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia, akapita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha na tabia kama hizi. Lakini wengi katika watu wakishapata mali hupita mipaka. Na mmoja katika kufara Allah amemfungulia katika ana mali nyingi sana, pengine ulimwengu wachukuliwa kuwa katika wale ambao wako juu kabisa. Kisha azungumza aseme, wajua Binadamu wamekuwa wingi, watakana wapunguzwe kwa sababu chakula mwisho kitakuwa hakitoshi. Ati yeye akaa apangia watu chakula chao, riziki yao. Ona kibri chafikia kiasi gani? Sasa wewe wadhurika na nini wewe? Inshallah wale wengine chakula chao kimpungua, wewe wapungukiwa na nini mpaka useme maneno kama haya? Kwa hivyo watu wafanywe nini? Watafutiwe njia wapunguzwe, bimaana wauawe. Yani mtu aweza kufikia katika kibri kiasi hiki. Na wengine ukiona mpaka kuzungumza kwao na kutembea kwao ni kama hatokufa yani. Wengine mpaka waona dhiki kuishi na watu, watafuta mali mbali, asiishi na watu kabisa, yuko mahali hivi mwitu kote, kesho yuko katikati pale, amejenga jumba kubwa, anajiwanda kubwa la golf, cheza golf na nini pale, ana swimming pool pale, ana kadha na kadha. Si haram aslan, jambo mubah ikiwa Allah amemfungulia mtu katika dunia, lakini ni kuwa apita mipaka, kuwa hataki kuona watu. Mimi sitaki bwana kuonaona watu, lakini akifa atakawajua mziki, aishi huko, akifa atakuzikwa majengo, akifa tule. Kwa hivyo ukifa ndo waja huku kwa jamaa zako, lakini ukiwa hai wafanyia kibri na kuwadharau na kujiweka wewe uko mbali. Na wengi katika watu hupata kibri, illa man afahu Allah, na ni wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahafu. Upande wa pili waweza kumwona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia, lakini yuko sawa tu, yuko sawa na watu, aketi na watu vizuri, asaidia watu, alhamdulillah, azungumza na watu vizuri. Hawa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya afya kutokamana na balaa hizi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.